Kisugu.
Yes kaka.
Ile nyimbo yako umeipigaje?
Inanipala sana Simba hiyo, inanipala sana Simba hiyo, anatupala sana nouma huyo, anatupala sana Shabalala. Hiyo ndio Simba Sports Brother.
Mara hii ngoja kwanza.
Ukija utakapokuja ndivyo tutakapokea shehe.
Mara hii ushakuwa msanii.
Utakapokuja ndivyo tutakapokupokea. Na sisi tuliambia kwamba tuje kucheza mechi na KMC. Sisi tunakuja kucheza mechi na Chukuchuku. Na kaka yangu wa karibu kabisa, mzee mwenyewe Mselem Nasoro Mselem kutoka kule Simbawanga, aliniambia mdogo wangu leo nenda uwanjani wanakula nne kweli KMC kala nne. Hiyo ndio Simba shehe.
Amekuwa mtabiri.
Amekuwa mtabiri na utabiri wake umekwenda. Na utabiri wake umefana. Mselem Nasoro Mselem wabatishi. Aliponiambia wewe nenda uwanjani mechi iko vizuri tuko sawa sawa, maana yake anamaanisha. Tunamwambia Chukuchuku awe anatunza maneno alipoizungumzia Simba Sports. Tunaamini kwa namna ambavyo mwalimu anakwenda kuitengeneza timu, mambo mazuri yanakuja zaidi katika Simba.
Umemwona MVP?
Kwanza kabla hujazungumzia uwezo wake, zungumzia jezi anovaa namba 10 shehe.
10 watu wengi wanavaa.
Management ya Simba, kamati ya usajili, Salumu Abdalla Tayageni, Mzee Magoli, Mutazi Mangungu walipochukua ndege wakateremka Addis Ababa, wakachukua Addis Ababa pale connection kuingia wapi? Ivory Coast, kwenda kumfuata MVP. Waandishi mlikuwa mumwimbi. Mwamba leo anatia goli la 5 na assist ngapi? 4. Mwanaume amehusika kwenye goli 9 za Simba.
Kwenye mechi ngapi?
Kwenye mechi 10 Mwamba amehusika katika goli ngapi? 9. Wataalamu wanasema 0.1 kila mechi anafunga goli.
Yeah.
0.1 kila mechi anafunga goli.
MVP in charge.
MVP 0.1 muda wote anani goli.
Hii Simba itawapeni kisukari.
Hii Simba kwa mujibu wa mwalimu ni 20%.
Kisugu nitaondoka hapa. Hii Simba inapiga watu 4. Kisugu tukutane.
Mwalimu kwa maelezo yake juzi nilikuwa mazoezini, uwezo wa Simba ni asilimia ngapi?
Tukutane kesho bwana.
20. Tuendelee kuomba dua. Nyinyi mnataka content au hamtaki hilo? Endeleeni kuomba dua. Wachezaji wa Simba endelee kuwa na afya njema. Kuna siku mtu atakula 30 hapa. Haswa uwanja huu.
Nani huyo sasa mnamwandalia 30?
Mama mwenye nyumba akaikimbia nyumba kwa sababu baba mwenye nyumba mwanaume mpangaji kalala mbele. Chukuchuku kalala kona.
Haonekani.
Huwezi kutamba wewe kwa sababu mama mwenye nyumba mpangaji ana ndevu zake dume la kujali, unakujaje kumtambia? Unamtambiaje? Hii ndio Simba bwana. Hii ndio Simba ubaya ubwela. Hii mechi sisi tulikuja na tahadhari kubwa tofauti na watu walivyofikiria. Moja ya tahadhari hii mechi tulibeba kumbukumbu ya mechi iliyopita kwa sababu mbili. Mechi iliyopita na KMC tulitoa suluhu 2-2 katika uwanja shamba la Bibi. Na mbaya zaidi ilikuwa mechi ya 10 kama ya leo. Kwa hiyo mwalimu Fadlu alivyokaa kwenye blackboard yake akaleta hiyo kumbukumbu, akaja akafunga mziki mapema. First half watu wakala 2, second half watu wakala 2.
Fadlu Davids.
Bonge la mwalimu, sio mwalimu anadanganya watu vyeti. Kuna mwalimu fulani anadanganya watu kwamba yeye kocha, kumbe watu washamjua physical fit.
Kisugu unamsema nani hapo sasa? Umesahau 5.
Wamepigwa she.
Umesahau 5.
Unajua sasa hivi kuna timu kuziangalia kama mkwezi, ukipanda juu kupata madafu. Wewe msubiri lazima afanyeje?
Lazima ashuke.
Lazima. Hakuna mkwezi anoishi juu ya mnazi.
Lakini wao wanaendelea kujitapatapa.
Wao akina nani shehe? Nimesema wewe ukimwona mkwezi kakaa juu kule weka chini tu. Hakuna mkwezi anoishi juu bwana.
Lakini bado hawajacheza wao, wana mechi moja.
Nani?
Yanga Africa.
Kacheza Simba kweli labda kampiga mtu 4. Wewe unataka tufufue mambo shehe? Au unataka tuzungumzie maisha ya sindano tunaziba sisi kamera? Kwa hiyo niwashukuru sana Mpenja TV, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri, tuendelee kuomba. Tuwashukuru sana mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo wanavyojitolea juu ya timu yao, lakini tuwapongeze sana wachezaji wa Simba, spirit imekuwa kubwa, wanapambana kwa ajili ya timu yao, technical bench liko vizuri. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi naamini malengo ya Simba mwaka huu yanakwenda kutimia.
Ubingwa mnautaka.
Ya, hiyo ndio dhamira ya Simba. Tunajenga timu lakini ubingwa tunautaka.
Sema ile Simba sasa hivi anayeingia moto, anayetoka moto.
Mwamba amepiga dakika 90 leo. Na taarifa nilizokuwa nazo za ndani, akitoka hapa anachukua mabegi yule Burkinabe, anakwenda kuchukua mbavu yake ya kushoto.
Waka.
Leo mambo utaona, leo mambo utaona.
Hii maalumu ya kwake au kuna
Leo mambo utaona, leo mambo. She pila linapigwa unafikiri labda watu wanacheza ile nani? Mnahitaji PlayStation wanacheza watoto ile.
PlayStation.
Umeliona ile goli alilofunga yule nani Mwamba nani? Uwesu. Ile goli kwa mara ya mwisho amelifunga mtu mmoja anaitwa Patrick Kluivert. Uholanzi wenyewe imetimia. She.
Unapata vitu viwili, unapata pointi 3, unapata burudani na unatibu maradhi yote unaumwa.
Kisugu.
Wewe umeona ngoma imekwenda. Na nina mashaka zaidi.
Ile alipo receive kwanza ile.
Nina mashaka zaidi. Rais wao alivyokuwa mtu wa mpira kwa ile goli kasimama. Yule si anaangalia magoli matamu, mimi na hakika kasimama.
Kasimama kufanya nini?
Ah, wewe unakosa unashangilia tu.
Juzi katoka kushangilia la
Mbona raha. Wahada sinina sarasa harba shekhe. Alhamdulillah rabbil alamin. Harba.
mnyama huyo.
Harba. Harba. Harba shekhe.
Na boli limeonekana.
Mpira umetembea. Kila mmoja ameenjoy, kila mmoja amefurahi. Huwezi hata siku moja mtumbwi kusishanisha na gari japokuwa vitu vinakwenda tofauti. Huu sio mtumbwi. Kuna timu kama mtumbwi kila unavyokwenda juu ya bahari lazima uchukue spoku uchomee hivi. Simba imetoka huko. Wewe usimuona kuna mtu kavaa jezi namba 8 pale. Kaenda kucheza holding midfield. Anaitwa Mario Mario. Katolewa mwamba ngoma namba kaa chini. Mwanaume kaenda kucheza midfield na holding anachukua moja anatupa. Watu
Anaitema na nguvu. Simba huyu.
Simba tunashukuru Mungu. Jambo likwenda vizuri, tumepata point 3. Naambia wana Simba tuendelee kuisupport timu yetu inshallah. Nafikiri tutafanya vizuri zaidi.
Vipi kwema?
Kwema, mambo vipi?
Mzima upo?
Mungu ni mwema sana, tunashukuru siku ya leo na mechi imeisha salama.
Naona unaendelea kula burudani.
Kama kawaida. Alafu sasa hivi watu wanasema naringa eti. Eti ni kweli naringa? Eti kwa sababu Simba inafanya vizuri eti sasa hivi naringa. Lakini kwa ujumla ni kwa mechi ya leo imetupa kitu kikubwa zaidi. Tunaongoza ligi na tunashinda sio kwa kubebwa, tunashinda kwa ajili ya uwezo. Kwa hiyo siku hii ya leo tumepata goli 4, si goli za kubahatisha, ila ni goli za uweza. Yeah.
Mnyama na nguruma.
Ananguruma sasa hivi ndo bingwa mtarajiwa. Simba Sports Club sasa hivi ndo bingwa mtarajiwa. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba sasa hivi watu wategemee makubwa ndani ya Simba Sports Club. Kuna wachezaji sasa hivi washaingia kwenye mfumo. Umeona mtu kama Valentine Naum ashaingia kwenye mfumo. Yaani wachezaji karibu wote wameingia kwenye mfumo. Kwa hiyo sasa hivi hii Simba hii ndo mabingwa watarajiwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Yaani hao ndo mabingwa wapya. Mimi ndio nakwambia hii risiti kaa nayo ndugu Mpenja. Utakuja kuniambia nilikwambia kwamba hivi hawa ndo mabingwa wa NBC wapya wa 2000 na ngapi? 24 25. Yeah.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.